Albabu tasi, mlango wa 9. Babu fil mustahadhati, lango ambao unazungumzia kuhusu mwanamke akiwa kwenye istihadha wa salatiha, na swala yake. Istihadha ni damu ya ugonjwa ambayo humtoka mwanamke na huwa inatoka mfululizo na haina muda maalum. Na kisha damu hiyo ni tofauti na damu ya hedhi, ni tofauti na damu ya hedhi. Sasa hiyo ni damu ambayo ikimtoka mwanamke huwa mwanamke huyo bado anatakiwa aswali, na hata kama ni kufunga pia anaruhusiwa kufunga. Hiyo ni damu ambayo haimzuii kuswali wala kufunga. Ana Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha radhi za Allah zoji yake anasema istaftat Ummu Habiba, ani aliuliza Ummu Habiba bintu Jahshin, binti yake Jahsh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqalat, akasema, anayesema saini Ummu Habiba anamwambia Mtume, inni ustahadhu, hakika mimi huwa natokwa na ile damu ya ugonjwa, tena damu inanitoka kwa ule wakati ambao si wa damu ya hedhi, maanisha kuwa ni damu ambayo si ya hedhi, kwa hivyo ni damu ya ugonjwa. Faqala, sasa alipomwambia Mtume hivyo, Mtume akasema inama dhalika irqun, hakika hiyo damu inayokutoka ni damu ambayo ni mshipa, kwa hivyo si ya hedhi. Faghtasili thumma salli, kwa hivyo tu ni oga alafu swali. Fakanat, hasa Aisha anasema alikuwa huyo Umu Habiba taghtasilu, akioga inda kulli salatin, karibu na kila swala. Wakati wa swala unapokaribia, huwa saa anataka swali, anaoga alafu kisha baadaye sana swali. Qala al-Layth ibn Sa'd, anasema al-Layth ibn Sa'd, lam yadhkur Ibn Shihab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara Umma Habibata binta Jahshin radhiyallahu anha. Anasema Al-Layth ya kuwa huyu Ibn Shihab ambaye ni mpokezi wa hadithi hii hakutaja ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Umma Habiba binti Jahsh an taktasila, ya kuwa Mtume alimwamrisha awe ni mwenye kuoga inda kulli salatin, katika kila kipindi cha swala karibu yake. Mtume hakumwamrisha, ndio anaposema Laith ya kuwa Ibn Shihab hakusema hivyo kuwa Mtume alimwamrisha Umm Habiba, walakinahu, lakini huko kuoga kila wakati wa swala unapokuwa umekaribia, shay'un fa'alatuhu, ni kitu ambacho Ummu Habiba alikifanya yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Kwa hivyo hadithi hii kama tulivyosema mwanzo inazungumzia kuhusu masala ya mke akiwa kwenye damu yake istihadha na hukumu ya vipi atakuwa ni mwenye kuswali. Sasa faida tunaipata hapa, kwanza kabisa, wujudu almustahadhati zamana Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kupatikana wanawake wanaotokwa na hii damu ya ugonjwa zama za Mtume, alipokuwa Mtume bado yuko hai. Hali hii ishawahi kuwapata baadhi ya masahaba wa kike. Wadhakara alulamau annahunna balaghna tis'an minan nisa, kuna maulama wametaja kuwa hao wanawake zama za Mtume waliopatwa na hali hii ya kutokwa na damu hii ya ugonjwa, idadi yao walifika 9. Walikuwa ni wanawake 9 ambao walikuwa wana hii shida ya kutokwa na damu hii. Jambo lingine kuwa faida tunaipata kwenye hadithi ni kuwa yambaghi liljahil, inatakiwa kwa yule ambaye ni jahil, yani asijua, ayasal alalima, amuulize yule mwanachuoni, fima yashtabihu alayhi fi ibadatihi, kwa jambo lolote ambalo litakuwa limemtatiza na likamchanganya juu ya ibada yake.
Hata ya'budu Allah ala basira, mpaka awe ni mwenye kumwabudu Allah akiwa katika elimu, asiabudu Allah kwa ujinga. Lakini pia faida tunaipata kwenye hadithi ni kuwa damu ya istihadha ambayo tunaiita kuwa ni damu ya ugonjwa, la yamna'u min as-salah, anna dama al-istihadhati la yamna'u min as-salah, ile damu ya istihadha haimzuii yule mke ama mwanamke anayetokwa na damu hiyo asiswali, anaswali, isipokuwa tu anatakiwa nini? Awe ni mwenye kujihifadhi vizuri, alafu anaswali. Ujubu al-ightisali ala al-mustahadha. Hadithi pia inaonyesha kuwa lazima mwenye kutoka na damu hiyo aoge, idha tahurat min haidhiha, pale atakapotahirika kutokana na hedhi yake. Kwa ina maana kuwa mwenye kuwa na hiyo damu pia huwa anatokwa na hedhi. Sasa damu ikianza kutoka hedhi, anatakiwa awe ni mwenye kuacha kuswali, asiswali na hata asifunge. Lakini sasa hizo damu zitakuwa zimechanganyika mbili kwa pamoja, hedhi inatoka na pia istihadha inatoka. Sasa pale tu itakapokatika hedhi ya kosa, hedhi haitoki tena, lakini istihadha inaendelea. Sasa anatakiwa aoge. Kisha akishaoga atakuwa ananuia kuwa anaoga ili ajitahirishe na hadath kubwa ambayo ni hedhi iliyokatika. Kisha baadaye sasa ndio anaanza kuswali. Kwa lazima afanye hivyo. Lakini sasa kwa upande wa kuoga kila wakati wa swala, mwanamke amepewa khiari. Kuna hali mbili, anaweza akaoga kila swala kama alivyokuwa anafanya Umu Habiba, ya kwa kila kipindi cha swala kikaribia anaoga ndio anaswali. Lakini hali ya pili, anaruhusiwa kuoga kisha ajumlishe kati ya swala mbili. Kwa hivyo anaoga alafu anaswali dhuhur na asr kwa pamoja, alafu kisha tena anaoga alafu anaswali maghrib na isha kwa pamoja, kisha alafu sasa ataoga wakati wa subuhi alafu aswali subuhi peke yake. Kwa badala ya kuoga mara tano kwa siku anaoga mara tatu. Hii inaruhusiwa. Sasa kwa maana hiyo ina maana kuwa mwanamke akiwa kwenye istihadha anaruhusiwa kujumlisha swala mbili kwa pamoja. Kwa istihadha ni moja katika udhuru za kumfanya mwanamke aswali swala mbili mbili kwa pamoja, kama tunavyofanya wakati wa mvua, basi pia wakati wa istihadha anaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia yule mwanamke aliyekuwa kwenye istihadha, na kisha akawa ni akusanye swala mbili kwa pamoja. Akamwambia, ikiwa utaweza kuchelewesha adhuhuri na kutanguliza alasiri, kisha lafu uswali pamoja, na kisha pia ucheleweshe magharibi na utangulize isha alafu uswali pamoja. Mtume akasema hiyo ndio bora zaidi, na anapenda zaidi mtu akifanya hivyo kuliko kule kuswali ya dhuhuri kwa wakati wake alafu saa uswali alasiri kabla wakati wake kuingia. Hasa huko kuchelewesha dhuhuri na kutanguliza alasiri manake nini? Manake ni kuwa hapo utakuwa umeswali kila swala ndani ya wakati wake. Kwa ina maana kuwa umeswali dhuhuri mwisho wakati wake na ukaswali alasiri mwanzo wakati wake, lakini kila swala ni katika wakati wake. Na pia ukaswali maghrib mwisho wa wakati wake na kisha baadaye ukaswali isha mwanzo wakati wake, kila swala kwa wakati wake. Kwa inaitwa aljamu asuri. Aljamu asuri, yani kule inaonekana kama umefanya jamu, lakini kiuhakika hujafanya jamu. Kwa nini? Sababu kila swala imeswaliwa kwa wakati wake. Hiyo ndio bora zaidi. Sasa mwanamke anaruhusiwa kufanya hivyo ikiwa ataweza kufanya hivyo, na ndio bora zaidi. Lakini sasa akiona kuwa ni dhiki, basi anaruhusiwa kufanya vile anavyoweza, kwa kuwa anaweza akaswali dhuhur kwa wakati wake na pale mwanzo, kisha baadaye aswali na asri kabisa. Hasa wakati wa asri ukifika, anakuwa tayari ashaswali, anaendelea na shughuli zingine. Na ameruhusiwa mwanamke kufanya hivyo anapokuwa kwenye istihadha kwa sababu ya kumpa wepesi, kwa sababu ya kuwa kuoga kila swala kuna uzito. Sasa Sasa ili asipate uzito huo, ndo akapunguziwa, badala ya mara tano aoge, basi aoge mara ngapi? Mara mbili, mara tatu. Sasa katika hadithi hii pia tunapata faida nyingine, ni kuwa matendo huwa yanatofautiana kwa fadhila, yani bayanu tafadhuli al-a'mali, yani kubainishwa kuwa amal huwa zinapishana katika fadhila yake. Ndio sababu utapata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kuwa ukichelewesha dhuhuri na ukichelewesha dhuhuri alafu ukatanguliza alasiri, na ukachelewesha magharibi alafu ukatanguliza, yani ukaswali isha mapema, akasema wa huwa ajabul amraini ilayya, ya kuwa katika mambo mawili hilo ndio bora zaidi nalopenda kuliko lingine. Mambo mawili anakusudia yapi? Ni ile ya kuswali dhuhuri mwanzo alafu swali alasiri hapo kwa hapo kabla wakati wake kufika. Kwa kufanya hivyo na kule kuchelewesha dhuhuri alafu uswali kwa wakati wake, ingawa ni mwisho, na uswali alasiri kwa mwanzo wakati wake, lakini ndani ya wakati wake. Mtume akasema hiyo ndio bora zaidi, hiyo ndio bora zaidi. Naam. Mlango wa 10, alhaidhu la taqdi as-salata wa taqdi as-sawma. Mwanamke akiwa kwenye hedhi halazimiki kulipa swala ambazo hakuziswali alipokuwa ndani ya hedhi, lakini analazimika kulipa saumu ikiwa hedhi yake imempata mfano ndani ya Ramadhani na kuna siku ambazo hakuzifunga kwa ajili ya kuwa yuko kwenye hedhi. Sasa hizo siku atakuwa ni lazima zilipe, lakini swala ambazo hakuswali alipokuwa kwenye hedhi hizo halazimiki kulipa. An Muadha qalat, an Muadhata qalat sa'altu Aisha radhiyallahu anha faqultu. Muadha anasema kuwa alimuuliza Aisha radhiyallahu anha akasema, ma balul haidhi, kwa nini mwenye hedhi taqdi as-sawma, huwa analipa saumu, wala taqdi as-sala, na wala halipi swala, kwa nini iwe hivyo? Akawa anashangana jambo hilo. Faqalat Aisha akasema, mwambia huyo Muadha, aharuriyatu anti, anje wewe uko katika kikundi cha Khawarij, wewe ni katika wale al-Khawarij? Qultu, huyo Muadha akasema, lastu biharuriya, mimi si katika kundi hilo, mimi si katika kundi hilo, isipokuwa tunaulizia kwa kujua. Walakini asalu, isipokuwa tunaulizia kwa sababu ni dini, ili nijue hukumu yake na vipi. Qalat, asa Aisha ndo akamjibu sasa baada ya kujua ya kuwa yeye si katika Khawarij. Qalat, Aisha akasema, kana yusibuna dhalika, tulikuwa sisi wake za Mtume tukipatwa na hali hiyo, yani hali ya kuwa kwenye hedhi, kisha fanu'maru biqada'i sawmi, na kisha tulikuwa tukiamrishwa na Mtume kulipa saumu ambayo hatukuifunga tulipokuwa kwenye hedhi. Wala nu'maru biqada'i sala, wala tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala ambazo hatukuziswali tulipokuwa kwenye hedhi. Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha kwenye hadithi hii iktafat fil istidlali ala isqati alqada'i bikaunihi lam yu'mar bihi. Aisha alitosheka kwa kutumia dalili juu ya kutolazimika kulipa swala bikaunihi, kwa sababu ya kuwa jambo hilo lam yu'mar bihi, hakuamrishwa, si yeye wala si wake wengine. Fayuhmalu dhalika ala wajhaini. Kwa hivyo sasa hii ijtihad ama wajhu istinbati ya Aisha hii inachukuliwa katika njia mbili.
Njia ya kwanza, antakuna akhadhat isqat alqada'i min suquti aladai wa yakunu mujarradu suquti aladai dalilan ala suquti alqada'i illa an yujada mu'aridun wa huwa al-amru bilqada'i kama fi sawm. Ani kuwa ye Aisha alichukulia kuwa kwa kuwa hatukukuwa tukiswali na kwa kuwa ile swala imemuondokea yule aliyoko kwenye hedhi, ameambiwa asiswali. Sasa ina maana kwa kule kuambiwa kuwa umesamehewa usiswali na unakatazwa usiswali, wewe ina maana kwa hiyo swala si lazima kwake, na jambo ambalo si lazima kwake, kwa hivyo ina maana kwa saa ile hafai kulipa, hafai kulipa. Kwa Aisha akaona kwa vile sisi wanawake tumeruhusiwa tusiswali tukiwa kwenye hedhi, hasa hiyo ruhusa tumeruhusiwa tena, kwa nini tuiswali na hali ya kuwa tusharuhusiwa kwa tusiswali? Isipokuwa ikiwa tungeamrishwa, sasa hapo kile ambacho tuliruhusiwa tusifanye na tukakatazwa tusifanye, kisha baadaye tuamrishwe kwa sasa fanyeni ama lipeni, sasa hiyo ndio tutalipa peke yake. Mfano kama saumu, saumu waliambiwa wasifunge saumu wakiwa kwenye hedhi, lakini kisha wakaambiwa nini? Walipe. Ama swala waliambiwa wasiswali, lakini hawakuambiwa nini? Waswali. Kwa kumaanisha kwa nini hiyo inabakia hivyo hivyo ya kuwa haiswaliwi. Hiyo ndiyo njia ya kwanza ambayo Aisha alitumia kwa kumaanisha kuwa au si lazima kulipa swala. Lakini njia ya pili, na ndio njia ambayo iko karibu zaidi, ya kuwa yakuna sababu fi dhalika, huenda ikawa sababu ya Aisha kusema hivyo, anna alhajata da'iyatun ila bayani hadha alhukm, ya kuwa ile haja ilikuwa inapelekea iwe ni hukumu hii ibainishwe na Mtume. Fa innal haidha, kwa sababu ili jambo la hedhi yatakararu, ni jambo la regelea. Falau wajaba qada'u sala, sasa lao ingekuwa ni lazima kulipa swala fihi, katika hali hiyo, la wajaba bayanuhu, ingekuwa ni lazima pia jambo hilo libainishwe. Wa haythu lam yubayyan dalla ala adami alwujub, kona pale jambo hilo halikubainishwa, hii kuonesha kuwa nini, si lazima, si lazima kufanyaje, kulipa. Hasa hapa ndo kuna dalili ya maulama wa usuli, wana dalili yao wanachukua kwenye hadithi hii. Dalili gani hiyo? Dalili ya kusema ya kuwa anna qaula sahabii, ya kuwa maneno ya sahaba kusema kunna numaru, tulikuwa tukiamrishwa, au kunna nunha, tulikuwa tukikatazwa, fi hukmi rafi'i, hiyo huchukuliwa moja kwa moja, hata kama hakusema kuwa ni mtume, lakini achukuliwa kuwa ni mtume alikuwa akiamrisha hivyo, na pia ni mtume alikuwa akiwakataza hivyo. Naam. Mlango wa 11, mlango ambao unazungumzia kuhusu khamsun min alfitra, ani mambo matano ni katika mambo ya kimaumbile ambayo mwanadamu anatakiwa akishe kuwa amedumisha hayo maumbile yanavyotakiwa yawe. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, tumalisema alfitratu khamsun au khamsun min alfitra. Mtume anasema mambo matano, ani maumbile ni mambo matano, au mambo matano ni katika maumbile ambayo Muislamu anatakiwa akishe kuwa ameishi katika maumbile hayo, katika hali hiyo ya maumbile. Jambo la kwanza, alkhitanu, ni kutairi. Alkhitan maana yake ni kutairi, na huku kutairi ni kwa watu wote, wanaume na wanawake, isipokuwa sasa wanaume ni lazima na wanawake ni sunna. Na hapa ndio sasa tunaelewa ya kuwa kuna makosa ya baadhi ya Waislamu wanaozungumzia jambo hili la wanawake kutairiwa kana kwamba ni jambo ambalo si la kidini, ambapo si kweli. Katika dini tunaambiwa kuwa mwanaume ni lazima atairi, lakini mwanamke ni sunna. Na hata zama za Mtume walikuwa wakitairiwa wanawake, jambo ambalo halifai kupingika.
Lakini sasa kile ambacho ni makosa ni yule mwenye kutairi awe anatairi kimakosa kwa kuzidisha kile kiwango kinachokatwa mpaka kisababishe madhara kwa yule aliyekatwa zaidi ya kiwango hicho. Hapo sasa kuna makosa hapo, na sasa hiyo ndio inaharamishwa, hiyo ndio haramu hiyo. Sasa shida kubwa ni kuwa kuna baadhi ya wanaopinga jambo hili la wanawake kutairiwa, hao wanatumia hoja ya kuwa unajua wale wanawake ambao walitairiwa huwa wanapata madhara. Uongo mtupu, hakuna madhara wanapata. Wale wanaopata madhara ni wale waliotairiwa vibaya, lakini ikiwa alitairiwa vizuri hakuna madhara ambayo anapata mwanamke, bali anapata manufaa ambayo yamekusudiwa na sheria kwa jambo hilo. Na manufaa makubwa nini? Ni kuwa kwanza ni sunna, hiyo ni thawabu. Lakini pili ni kuwa kule mwanamke kutairiwa huwa kuna balance zile shahwa zake kwa kiasi cha kuwa anakuwa hawezi akazidiwa na matamanio mpaka akafanya mambo ambayo yanamkosesha haya kwa sababu ya zile hisia kumzidi kiwango. Sasa jambo la kwanza ni hilo, kutairi kwa wanaume na ni lazima, na wanawake na wafanyaji watairi ni sunna. Jambo la pili ni istihdad. Istihdad maana yake ni kunyoa kwa kutumia wembe zile nywele za sehemu ya siri, zile nywele zinazopatikana chini ya kitovu. Naam, hizo nywele zinatakiwa zinyolewe, na ni bora zaidi kila unaponyoa usipite muda wa zaidi ya siku 40 isipokuwa tena umenyoa, ni bora hivyo. Jambo la tatu, taqlimul adfari, ni kukata kucha. Pia ni katika mambo ambayo ni katika maumbile na inatakiwa wanadamu waishi hivyo. Jambo la nne, natful ibti, ni kushika zile nywele za kwapani kwa kucha alafu zing'oe kwa nguvu. Hizo nywele unazishika na kucha alafu unazivuta na nguvu, zinang'oka. Hiyo inaitwa natf, yani kung'oa hizo nywele. Hizo hufai kuzinyoa. Kwanza ukizinyoa ndio zinakuja saa nyingi na zinakuwa saa inakuwa ni shida. Lakini ukizingoa hivyo zinachelewa kwanza kumea, na hata zikimea zinamea zikiwa ni dhaifu, hazikuwi na nguvu vile. Na mwanzo wa mtu ambaye hajazoea kung'oa atasikia uchungu, lakini ukiwa ushaanza kuzoea kung'oa utakuwa saa uchungu husikii, isipokuwa ni kidogo tu kwa mbali. Lakini hata hivyo pia siku hizi kuna dawa ambayo mtu akipaka sasa, kisha baadaye inakuwa zile nywele zimelainika, sasa hata akizitoa hasikii uchungu vile. Naam. Jambo la tano ni qasu asharib. Qasu madha asharib ni kupunguza masharubu, yani nywele zinazopatikana kati ya pua na mdomo wa juu, kupunguza hayo masharubu. Na hayo masharubu ni bora kuyapunguza bila ya kuyenyoa yote, napunguza huku kando kando ama yale yaliyozidi mdomo, lakini haufai kunyoa yote, ndio bora zaidi hivyo. Ingawa kule kutonyoa yote si vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni mafuhumu mukhalafa, yani manake ni dalilu khitabu, yani ni kinyume na kile ambacho kimesemwa, ni kinyume na kile kilichosemwa hapa. Lakini kule kuzifuga ziwe ni nyingi pia ni makosa, sababu pia ni kinyume na tulivyoambiwa kwa tuzipunguze. Sasa naona muda wa adhana umekaribia, na hapa katika hadithi hii tuna baadhi ya faida ambazo pia tunatakiwa tuzitaje kwa haraka haraka. Faida kwanza ni kuwa ni jambo la kisheria kutahiri katika Uislamu, kama tulivyobainisha kuwa ni lazima. Kwa jambo hili yatakiwa kwa wanaume walidumishe, na ni sunna kwa baba akiwa atapata mtoto amtahiri yule mtoto siku ya saba, siku ya saba. Na hiyo ni vizuri zaidi ikiwa yule mtoto hana shida yote ya kiafya. Akifikisha siku saba baada ya kuzaliwa Amtairi, huwa anapona haraka sana huyo mtoto. Unajua ukiwa mkubwa hivi ukatairi huwa uponi haraka, kwa sababu maana yake umeteriwa, mara unatembea umejitonesha, mara sijui uko hivi uko hivi uko hivi. Lakini sasa unapokuwa mdogo pale, yani huwa anapona haraka kwa sababu yuko pale pale, hawezi akageuka hivi wala akageuka hivi, kwa sababu ya kwa nini? Bado hajaanza kuwa na haraka hizo mpaka geuzwe, kwa atabakia vile vile amelala, na kisha baadaye anapona kwa wepesi zaidi. Lakini sasa ikiwa labda mzazi hakuweza kumtairi mtoto wake na mpaka mtoto akawa ni mkubwa na akajikuta kuwa mimi kumbe sijatairiwa, hasa nitakiwa nini? Aende na atairiwe. Na kutairi si eti ni uchungu hivyo. Kwanza kwa mwanaume ambaye anajua mambo ya kama haya, anajua kuwa si uchungu, ni uchungu kidogo tu, uchungu ni kidogo. Utalinganisha vipi kutairi na kuzaa? Hebu niambie, wanawake ambao wanazaa ule uchungu ambao huwa wanasikia, unaweza kulinganisha kweli na kutairi? Huwezi kulinganisha hata kidogo. Sasa ikiwa mwanamke na ni mtu kiumbe dhaifu na huwa anastahimili kuzaa, tena kuzaa si eti ni mara moja kwa maisha yao, wanazaa karibia kila baada ya miaka miwili, na hakuna siku atasema kwa sababu mimi sizai kwa sababu nilisikia uchungu mara ile, huu uchungu tena siwezi kukubali kusikia. Bado anafanya yale yale ambayo atafanya tena azae. Sasa utapata kuwa ikiwa ni hivyo na ni mwanamke, tunajua kuwa yeye ni muoga, ni mtu hafifu, mbona wewe mwanaume alafu uogope kitu ambacho uchungu wake ufikie ule uchungu tena, kisha kitu ambacho unakifanya mara moja kwa maisha yako, alafu sasa usema ati unajua ni uoga, alafu kisha ni uchungu. Sasa sijui sasa wewe utakuwa mwanaume kivipi wewe? Yaani wewe unashindwa na mwanamke wewe. Unaelewa? Utakuwa vipi yani? Kwa hiyo utapata kwa sasa ukifikiria hivyo ndio utajua okay, kumbe hili jambo alitishi mtu. Alitishi kabisa. Naam. Najikausha tu na dakika moja mambo yashaimalizika. Tena wanawake wacha kule kusikia uchungu. Tena kuna wengine huwa wanatiwa dawa ya kusikia uchungu. Naelewa? Kuna baadhi ya wanawake wakitaka kuzaa wanapewa dawa ili wasikie sasa uchungu. Ule uchungu wako wewe unapewa dawa ya kupunguza uchungu. Yeye anapewa dawa ya kusikia uchungu. Ili ndio nini? Ndio sasa awe na nguvu za kusukuma ule mtoto atoke. Naelewa? Sasa unapata kuwa mwanaume usibabaike wala usiwe na wasiwasi. Jambo hilo ndogo. Ni kama tu kungoa jino yani. Kama kungoa jino yani. Tena labda jino pia kungoa inaweza ikawa ni uchungu kuliko hiyo. Bora tu wakati uko unafanywa vile usiangalie pale, angalia pembeni. Watafanya, alafu baadaye ukimaliza unaangalia mambo yako sawa tu. Naam. Jambo lingine ambalo pia ni muhimu ni kuwa ni jambo la kisheria kunyoa nywele za sehemu ya siri, na hii tumesema ni sunna. Na hii imeitwa istihdad kwa sababu ya kuwa hutumika chuma. Kwa si chuma ni kibati hivi, lakini ni imetokamana na chuma, ndio sababu ikaitwa istihdad min alhadid. Na unaweza kutumia hata mtwaje ile kijembe kama vile tunasema ndio kawaida hivyo, ama la sivyo unaweza kutumia nini, lakini bora zaidi ni usitumie makasi, utumie kijembe. Naam. Ni haramu mtu kunyolewa na mwenzake, ni haramu. Hii si kama kutairi. Kutairi unaruhusiwa kutairiwa na mwenzako, lakini masala ya kunyolewa hapa hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa. Na siku hizi kuna tabia hizo zimeanza kuingia katika miji, eti kuna baadhi ya vinyozi. Sasa hivyo vinyozi si vinyozi hivyo hizo ni ufisadi kabisa umeingia mijini yani. Watu badala ya kunyolewa nywele za kichwa eti wanaenda kunyolewa mengine huko, ambayo sasa hiyo ni dhambi kubwa sana, na ni kwa sababu hairuhusiwi kwa mwanaume hata kuruhusu mwanaume mwenzake kuona uchi wake. Na nadhani tulizungumzia jambo hilo, ile hadithi ya Musa alivyokuwa akijitenga na watu wake wakati wa kuoga, kwa sababu ya kuwa alikuwa akioga mtoni wakiwa hawana nguo, yeye akawa anaoga pembeni, watu wake akaanza kumsema, lakini ikawa anajua kuwa ni makosa. Na pia tukaelezea jambo hilo katika kile kisa cha Mtume alipokuwa anabeba yale mawe ya kujenga Kaaba, kisha alafu Abbas akamwambia, vua hiyo nguo yako ili uweke hapa begani, ndio ukiweka mawe sasa isiukumize.
Lakini pia tukaeleza jambo hilo kuwa mtume alipofanya vile tu akaanguka, licha kuwa alikuwa bado si mtume, lakini pia Allah akataka kumhifadhi ili uchi wake usionekane. Kwa jambo la kudhirisha uchi wako bila ya sababu ya dharura, kama vile kutairiwa ama labda ugonjwa ambao unatibiwa, hiyo ni makosa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.